Naitwa Rashid Khatib Kombo, ni afisa elimu kutoka idara ya makumbusho na mambo ya kale Zanzibar. Leo hii tupo katika ziara. Ziara yetu ya leo hii ilianzia kuanzia eneo la idara Forodhani, tukapitia moja kwa moja katika eneo la Bihole kwenye kasri la Bihole ambalo linapatikana Bungi. Tukatoka Bihole tukaenda moja kwa moja eneo la Unguja Ukuu kwenye makumbusho ya mji wa kale wa Unguja Ukuu, na hivi sasa tupo katika eneo la Jambiani katika kijiji cha Mfumbwi. Tupo ndani ya pango linalojulikana kwa jina la Kuumbi Cave. Pango hili lipo hapa eneo la Jambiani katika kijiji cha Mfumbwi. Pango hili linaaminika kwamba liligundulika na vijana wawili, mmoja ni wa kike na mwingine ni wa kiume, ambao walikuwa wapo katika harakati zao, walikuwa wapo katika shughuli mbalimbali za maisha kama kawaida, na wakawa wapo juu ya pango hili. Ikatokezea yule mmoja akachukua kama kijiwe, akawa kama anarusharusha kile kijiwe. Katika kurusharusha kile kijiwe kikapenya ndani ya tundu ambalo lipo ndani ya pango hili, na kile kijiwe kikaanguka moja kwa moja kwenye maji. Na maana wakati wanarusha vile vijiwe vinaanguka ndani ya maji, ilikuwa wanasikia ule mlio wa sauti kama unajirejea bwi. Yani hilo likawaonyesha kwamba kuna maji ndani ya hili pango. Inabidi wakafanya harakati za kutafuta mlango wa kuingilia ndani ya pango. Wakafanya harakati zile mpaka wakaona mlango wa kuingilia ndani ya pango, na wakabahatika kuingia na kuona kuna maji safi ambayo yanafaa kwa matumizi mbalimbali. Lakini baada ya kumalizika kwa tukio hilo, wale wawili waliamua kurudi kijijini ambako wanaishi. Lakini wakawa wanaanza kujiuliza vipi wataanza kusimulia historia kwamba tumeona sehemu kuna pango lina maji. Na maana ilikuwa ni vigumu kidogo kuelezea ile historia, lakini mmoja akaamua kwamba kupitia kiupande kama anaizungumzia indirect, kwamba sehemu fulani nasikia kuna kitu fulani. Hakuelezea kwamba ile direct alienda wakaona ile uvumbuzi wa ile pango na yale maji yaliyokuwepo, lakini walifanya kama ni indirect kwamba sehemu fulani nasikia kuna kitu fulani. Yani hapo habari zikaanza kusambaa kijijini mpaka wanakijiji wakaamua kuja kutafuta hili eneo, na wakafika, wakaja wakaona kweli pango lina maji. Sasa kwa nini pango letu hili linaitwa Kuumbi? Linaitwa Kuumbi kutokana na nature ya hili pango lenyewe. Kuumbi, neno kuumbi lina maana kwamba ni ukumbi. Sasa ukumbi, kuumbi ina maana ni ukumbi ambao ni mkubwa sana. Ndani ya pango hili kuna kumbi mbili kubwa. Kuna kumbi ya kwanza pale ukiingia tu mlangoni, na kuna kumbi ya pili hii ambayo tupo. Kwa mtazamo ni kumbi ambazo ni kubwa sana na zilikuwa zinatumika kama kumbi kwa wakati huo, kwa sababu inaaminika kwamba kutokana na tafiti mbalimbali zilizofanyika ndani ya pango hili kulikuwa na maisha ya watu miaka 30,000 iliyopita ndani ya hili pango la Kuumbi. Ina maana hizi kumbi mbili ndio zilikuwa zinatumika kama kumbi, na ndio maana hili pango likapata jina la hilo Kuumbi, yani ukumbi ambao ni mkubwa sana kama tunavyoona hivi ulivyo. Watafiti mbalimbali wamefanya tafiti katika pango hili ili kuweza kugundua kitu gani kinapatikana ndani ya pango hili. Mtafiti wa kwanza ambaye alikuja kufanya utafiti ndani ya pango hili ni Profesa Chami kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yeye ndiyo wa kwanza ambaye alikuja kufanya utafiti ndani ya pango hili na akagundua mambo mbalimbali ambayo baadhi yake yameonyeshwa katika makumbusho, kwa sababu kuna site museum ambayo inaelezea historia na yale mabaki ambayo yalipatikana ndani ya hili pango letu. Lakini baada ya kutoka ripoti ya Profesa Chami ilipelekea baadhi ya maprofesa wengine kuvutiwa zaidi kuja kuthibitisha au kukanusha kile ambacho kiliripotiwa na Profesa Chami baada ya ule utafiti wake. Na maana mtafiti mwingine aliyefuata baadaye ni Profesa Mark Horton, naye pia alifika ndani ya hili pango kwa ajili ya kuja kuangalia aidha athibitishe kile kilichokuwa presented na Profesa Chami au kama kuna kitu ambacho kwa sababu hakukubaliana moja kwa moja na kile ambacho kiliwasilishwa na Profesa Chami, ndio maana naye akaamua kuja kufanya utafiti ndani ya pango hili. Miongoni mwa vitu ambavyo vimegundulika ndani ya hili pango kulipatikana kama Chinese coin. Na maana kupatikana kwa coin ndani ya hili pango inaonyesha kwamba kulikuwa na makazi ya watu ambao pengine walikuwa wanatoka nje ya nchi au kulikuwa kuna misafara ya watu ambao walikuwa wanafanya biashara Na watu kutoka nje ya nchi. Ndio maana hata ile Chinese coin ikaweza kupatikana katika eneo hili. Tukiachia hilo, pia kulipatikana skeleton za binadamu, na maana kwamba kuna baadhi ya hao miongoni mwa waliokuwa wanaishi, pengine wengine walikufa wakazikana katika eneo hili. Na maana ilipatikana skeleton ya mtu mzima, vile vile kuna skeleton ya mtoto ndani ya hili pango la Kuumbi. Tukiachana na hilo, pia kulipatikana vitu mbalimbali kama zile potteries mbalimbali ambazo nyingine zina asili ya nje kama China na maeneo mengine, lakini pia kulipatikana skeleton za wanyama ambao kwa sasa hawapatikani tena hapa Zanzibar. Inaaminika kwamba ni wanyama hao walikuwa kipindi kabla ya ile tunayosema ni ile continental drift, kwamba kuna kitu tunaita continental drift kilipofanyika, baadhi ya wanyama walienda sehemu nyingine, baadhi ya sehemu kutokana na climatic change na mambo mbalimbali, kuna baadhi ya wanyama wamedisappear. Na maana kuna some skeletons ambazo zipo zimepatikana ndani ya pango hili, zimekuwa displayed kwenye site museum pale, zimetoweka kabisa. Wanyama Zanzibar hii hawapo tena kwa sasa, lakini skeleton zao zimepatikana ndani ya hili pango. Hiyo ni ushahidi kwamba wanyama hao walikuwepo hapa Zanzibar kabla ya wakati huo. Ndani ya pango hili tunasema kwamba ni pango walioishi hao watu wa kale, ama ni pango ambalo waliishi watu wa kale takriban miaka 30,000 iliyopita. Ina maana kwa hapa Zanzibar tunasema hii ndio kama ile Olduvai Gorge, sababu najua kule kuna Olduvai Gorge inaonyesha ile asili ya yule mtu wa kwanza, lakini na hii kwa Zanzibar ndio Olduvai Gorge kutokana na historia iliyopatikana ndani ya pango hili pamoja na mabaki mbalimbali ambayo yamepatikana ndani ya hili pango. Karibu sana kuja kutembelea pango letu. Ni pango moja ambalo lina mandhari nzuri. Ndani ya pango kuna maji ambayo maji hayo yanaweza kutumika kwa ajili ya wanasema ni maji ya utakaso. Ukitumia yale maji ukinawa ni maji kama ya baraka. Vile vile ndani ya pango hili kunafanyika matambiko, shughuli mbalimbali za kijamii, matambiko na mambo mengine yanafanyika ndani ya hili pango. Hivyo unaweza kuja kutembelea na kujionea mandhari nzuri ya hili pango. Kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba mambo ya kale ndiyo urithi wetu. Pango letu hili ni moja kati ya vitu vya kale ambavyo vinapatikana hapa Zanzibar. Karibu sana uje ujionee pango letu hili. Asante sana.